Mama Samia hoye! Morogoro hoye! Mheshimiwa Abudi hoye! Asante sana, asante sana. Katika maombi haya yaliyoombwa, kuja na shukrani kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kutoka kwa mbunge na kutoka kwa mkuu wa wilaya, ya kwamba Rais Samia ameyafanya mambo mengi makubwa katika mkoa huu wa Morogoro na wilaya hii ya Morogoro. Miongoni mwa mambo makubwa Rais Samia aliyoyafanya kwa mkoa wa Morogoro ni hii dharura ya mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Jumla ya fedha bilioni 54 ameziweka hapa ili ziweze kuyarudisha madaraja yaliyokatika na yale yanayoonyesha kuwa na uwezo mdogo yaweze kutengenezwa kwa viwango vizuri. Nani kama Rais Samia? 54 billions zimeletwa hapa mkoa wa Morogoro na zimekabidhiwa kwa injinia huyu Razak aweze kuzisimamia, na wakandarasi wote tumekwisha kuwapata na kazi inakwenda kuanza mara moja. Rais Samia hoye! Ile SGR imeleta neema kubwa sana hapa Morogoro. Umati wa watu unaingia na kutoka kila siku. Akapata taarifa ya kwamba ile barabara ya kutoka katika stesheni ya SGR Morogoro kuja Kihonda na kutoka Kihonda kwenda pale katika stesheni ya SGR pana vumbi jingi sana na barabara haieleweki. Kweli si kweli? Rais Samia ametuagiza tutafute mkandarasi ijenge barabara nne pale, mbili zinakwenda za abiria kwenda na kurudi, na mbili ni za magari ya mizigo kwenda na kurudi, jumla nne. Ameshatoa fedha ya kuanzia bilioni 2 hivi tunavyozungumza, mkandarasi ameshalipwa, na nimemwambia mhandisi kazi ianze haraka kwa sababu tumeshamlipa, na siye mtu tukimlipa hatuna mchezo naye. Hatutaki acheke wala azembee, tunataka afanye kazi. Hapo vipi? Kwa hivyo tunakwenda tunaondoa lile vumbi, tunaondoa na ile barabara ya wasiwasi, tunatengeneza barabara ya uhakika pale, na ile barabara itakuwa na taa pia vile vile. Kihonda itang'ara na vitongoji vyake. Rais Samia hoye! Sasa liko ombi la mbunge juu ya msongamano kutoka Msamvu mpaka Kihonda na kutoka Msamvu mpaka Nane Nane. Humu kuna msongamano mwingi sana, na haswa zile nyakati za misongamano. Nimekwisha kutoa maelekezo, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho nimeambiwa hapa na mbunge kwamba Morogoro ni giza, na mkuu wa wilaya akashindilia ule msumari. Nimeshatoa maelekezo maalum kwa mameneja wote nchini wa TANROADS ya kwamba tumeelezwa na tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, anataka kuona miji yote inang'ara kwa taa, yeye atumie umeme wa sola. Lakini shida nyingine tuliyoipata na kuiona katika umeme wa TANESCO ule, ikipatikana itilafu kidogo, basi na taa zote za barabarani zinazimika pia vile vile. Sisi tunataka zile ziendelee kuwaka. Tunasema tungetamani ule wa TANESCO utupe huduma majumbani mwetu na utupe huduma viwandani kwenye uzalishaji. Hizi za barabarani taa zitumie umeme wa sola. Na barabara kubwa hii yote, miji yote ya barabara kuu unapita usiku ni giza. Sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, anataka aone barabara kuu ya Morogoro kwenda Dodoma ienee taa, kama alivyosema Kwanza itaepusha sana ajali za barabarani, na mbili itatia nuru kama alivyo Rais Samia yeye mwenyewe ni nuru kwa taifa letu. Rais Samia hoye!
Hapa tulipo kama unavyoona kuna baadhi ya malori yanapaki kama hilo linaloingia hapo. Huku hakuna lami, lami imeishia hapo. Magari yakipaki huku usiku hata mchana, askari wa hapa Dakawa wanakuja kuwakamata kwa kuwapiga faini kwamba wamepaki long parking, kwa sababu hakuna parking.
Ndio
Inapelekea madereva kuto kusimama hapa, labda itokee dharura sana ndio mtu anaweza kapaki kwa sababu ya askari. Lakini shida kubwa ni nini? Ni kwamba hakuna eneo maalum la kupaki. Sasa mimi kwa niaba ya hawa wananchi nikuombe Mheshimiwa Waziri, kama ilivyokuwa pale Dumila, wenzetu barabara imetanuliwa, kuna parking ya malori, kuna taa za sola zimefungwa, na sisi tunaomba Mheshimiwa Waziri ikikupendeza na hapa kwetu barabara hii itanuliwe, zifungwe taa za sola ili magari yaweze kupaki muda wote, tutengeneze uchumi wa watu wa Dakawa na watu wa Mvomero. Kwa sababu magari yakipaki hapa, mama ntilie wanafanya biashara, bodaboda wanafanya biashara, mafundi gereji wanafanya biashara, kila mtu anapata riziki kupitia haya magari ambayo yanaleta wageni kutoka nje ya Dakawa.